Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel yatosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.
Na Coca-Cola.
Oh. Mambo vipi? Ngoja nikupe mchongo. Airtel ya pesa zaidi, habari ya mjini. Jiunge sasa ili upate zaidi, na yatosha utapata zaidi. Intaneti na data zaidi, SMS ni nyingi zaidi, dakika nyingi ongea zaidi. Daladala bye bye, kituoni au kai, shinda gari ujidai. Na yatosha zaidi, utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Toyota IST utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Jiunge na Yatosha upate muda wa maongezi zaidi, SMS zaidi na data zaidi, na kubwa zaidi, nafasi ya kujishindia Toyota IST kila siku. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Sasa yatosha zaidi.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Unalipaga kodi wewe? Kodi ya nini unalipa? Labda tuanzie hapo.
Kodi nikiwa nanunua vitu labda.
Okay. Hiyo ndo muhimu. Unaonekana ni mtu fulani ambaye yuko tofauti na jina lake. Mi na wewe ni marafiki. Kwa hiyo sometimes tunaenda sehemu alafu kama unajikausha hivi. Eh?
Mm.
Sasa kwa sababu watu hawakujui
Mm.
Inakuwa fresh.
inakuwa fresh sana.
Mm. Kwa sababu mimi ni producer, nafanya muziki. Na nakumbuka mzee Chali amewahi kuniambia kwamba nisitangulie mimi ila nitangulize kazi yangu. Alafu baadaye ndio nakuja nafahamika. Umenielewa? Ndio ambacho nakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo sioni kama kujitanguliza mimi bila kutanguliza kazi watu watanijua vizuri.
Lakini saizi watu washakujua, hauhisi kwamba watu wanatakiwa na pia sura yako waifahamu she?
Ni sawa, kufahamiana sio mbaya. Ndio kama hivi tunakuja kwenye mkasi.
Okay. Unafikiri tofauti yako wewe na maproducer wengine ni kitu gani?
Tofauti nadhani kwanza unajua mimi muziki wangu umeanzia kanisani. Nimejifunza kupiga gitaa, nimejifunza kupiga piano, unaona?
Vyote unacheza hivyo?
Kwa hiyo yeah, vyote nafanya. Kwa hiyo nimejifunzia kule vitu vingi sana kuhusiana na muziki. Kwa hiyo baadaye ndio ikaja nikakutana na bwana mmoja anaitwa Enrico. Enrico ndio akaanza kunifundisha muziki wa software sasa. Kwa hiyo nikachanganya hiyo na nafikiri hiyo ndio nahisi niko tofauti na producer wengine kwa sababu hiyo tu.
Ya Moto Band.
Mhm.
Katika ile group hamna hata mmoja ambaye anacheza chombo chochote.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Inawezekana ikawa ni bendi kama bendi nyingine ambazo tunazijua za Ulaya, tuseme kama NSYNC ama Westlife ama nini.
Mm. Mm.
Sawa eh? Ingawa wale wanafanya muziki zaidi wa kistudio.
Yeah.
Hata wakienda jukwani wanafanya sawa hivyo, lakini sio ki deep vile.
Mm. Mm.
Na hilo ni tatizo ambalo liko kwa wanamuziki wa Tanzania.
Mm.
Wanamuziki wengi hata kusoma muziki hawajui.
Yeah, hilo ndio zao zuri. Hata waimbaji. Unaweza kukuta labda AY ukimkuta labda anajifunza pia nani labda piano, lazima atapata vitu fulani tofauti na ambavyo akiwa tu mwandishi, rapper, unajua? Mtu akiwa anaimba apigi gitaa ni tofauti na mtu anayepiga gitaa huku anaimba. Unajua? Kwanza anaweza kabuni melody nyingi sana kwa kutumia gitaa.
Sasa.
Alafu anakuwa anaelewa muziki ulivyo, njia zake na vitu kama hivyo.
Niambie familia yenu ni aina gani? Manake Watu wengi wanajua kwamba umejaribu kuwaingiza ndugu zako pia kwenye mziki.
Mimi ndio wa kwanza kwenye familia yetu.
Ah, first born.
Yeah. Alafu kuna Eza, alafu kuna Frankie, alafu kuna Freddy, alafu kuna Moze, Devi na Irene.
Moze.
Lakini ni familia mbili tofauti, yani mimi ndio wa kwanza alafu sisi tuko wanne. Baba alipataga tena mtu mwingine pembeni, kwa hiyo wako wengine watatu pembeni.
Ah.
Lakini mimi mamangu hajawahi kuzaa mtoto wa kike.
Na babako na mamako wanakaa pamoja.
Wanakaa pamoja.
Ili affect kitu chochote katika familia?
Unajua mama alikuwa mwanzo hajaokoka. Sasa hivi mamangu mimi ameokoka na mshua. Kwa hiyo ile kitu ndio ikafanya hilo swali la kawaida, kwa sababu mwanzo tulikuwa tukai nao. Umeelewa? Mama kaona basi acha tukae nao nini nini. Unajua kuna vitu vilitokea, maana mama kaona ngoja nikae nao ili mradi tu vitu viende sawa. Na sisi tumekaa nao wale hadi leo ukiwauliza, yani huwezi kuona tofauti kama ambavyo wewe mwenyewe hujui.
Mimi sijui.
Yeah. Kwa hiyo mama nafikiri ndio alitujenga kwamba hawa ni ndugu zetu kama kawaida, na sisi tunaamini iko hivyo yani.
Okay. Maisha ya kisiku hizi, ndoa nyingi sana huwa hazidumu kwa sababu pengine kila mtu anajua sana. Unahisi wewe na ndugu zako mnaweza mkaishi maisha ambayo wazazi wenu wameishi?
Issue kama hizo nafikiri ndio vitu hasa vya kuviangalia, kwa sababu ukishakuwa na familia kubwa au familia mbili tayari unaweza ukasababisha matatizo ambayo mimi naamini yale matatizo yamepoa baada ya wale wazee wenyewe kuokoka. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo vikijirudia kwenye familia za kipindi hiki pia unaweza ukapata picha ni matatizo gani yanaweza kutokea.
Yaani siku ya kwanza kukutana na Master J, wewe kama wewe. Yaani kwanza mlikutana vipi alafu pia ulivyokutana naye yani ilikuwaje hiyo siku yani? Kwa sababu najua ulikuwa upo kama kawa.
Kama kawa, wakati niko kama kawa pale kuna kazi fulani hivi nilizitoa. Kuna kazi ya Mwana FA inaitwa Binamu, alafu kuna kazi ya Cheleman, alafu kuna Dibaji.
Ya hizo.
Sasa Dibaji ile ndio Jay mwenyewe aliamua kunitafuta baada ya kusikia ile kazi. Unaona? Akamtumia mtu mmoja anaitwa Steve B na Professor J. Professor J mimi nimefanya kazi naye muda mrefu sana kabla hata sijaenda kwa J, kwa Master J. Kwa hiyo kuna kazi moja tulikuwa tumefanya kama kawa na nani Professor, akasema hii kazi nyingine inabidi tufanye kwa nani? Kwa Master J. Lakini wakati huu Master J ameshamshtua Steve kwamba namtafuta Chali. Steve ndio siku moja akaniambia bana inabidi nikutane na J. Sasa kuna kwa sababu kulikuwa kuna kazi inabidi nikifanya na Professor J, ndio tukaenda kukutana na Master J kwa ajili ya kufanya kazi ya Professor J.
Umeraima hapo kidogo.
Majina yao yanafanana. Alafu wakati tunafanya hiyo kazi sasa ndio J akaniambia anataka tufanye biashara.
Well, ilikuwa ngumu kwa wewe kutoka kama kawa kwenda MJ Records?
Haikuwa ngumu. Kwa sababu pale kama kawa nimefanya kazi mwaka mmoja, alafu ndio tulikuwa tuna mkataba na Jisolo kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo yani imejikuta mimi ndio namaliza, alafu ndio Jay anataka nifanye naye kazi.
Kwa sasa hivi kila msanii ukimuuliza umerekodi wapi, anakuambia kwa Marco. Nimefanya ngoma na Marco. Kitu ambacho waajiri wengi waga hawataki wafanyakazi wao waonekane kama wako juu kuliko wao. Jina lako linakimbia sana.
Alafu Jay sasa ni mtu ambaye yuko kwenye game muda mrefu sana. Umeelewa? Ni mmoja kati ya waasisi wa Bongo Flava ambao wameanzisha muziki hapa. Unajua? Sasa hawezi kuwa na hiyo kitu kwa sababu yeye yuko pale muda mrefu na anafahamika kama yeye, na MJ Records ni studio ambayo ipo. Kusema kwa Marco maana yake lazima uje MJ. Umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi hivyo.
Naweza nikasema mmekuwa mna tabia ya biti ya msanii huyu anapewa msanii huyu.
Yaani mimi msanii akija kwa mfano nikitengeneza beat nikaona hii haimfai yeye, inamfaa huyu. Sawa? Nampatia huyo mtu, lakini nategemea. Kwa sababu kuna mwingine ni msanii wako. Sawa, yeye anataka labda beat fulani kaisikia, lakini hiyo beat yeye akiimbia inakuwa ni kwake, unaona kabisa labda haimfiti, sawa? Lakini akiimba mtu fulani mwingine itakuwa ni nzuri, unampa yule msanii mwingine kwa sababu yeye ni msanii wangu. Lakini kama ni mtu wa biashara, namwachia, siwezi kuchukua beat ya mtu ambaye amelipia nikampa mtu mwingine.
Umeshafanya kazi na wasanii kibao. Unafikiri ni kitu gani ambacho wasanii wa Bongo wanakikosa ili wakufaidi wewe zaidi?
Mimi huwa nafurahi sana nikifanya kazi na msanii ambaye anajua kwanza muziki unaotengenezwa unaishi muda gani. Umenielewa? Hicho ndio cha kwanza. Msanii akinifuata wakati hajui ule thamani ya ule muziki, labda na time ya kufanya hicho kitu, yani hatuwezi Lazima kutakuwa tuko na tofauti tu hapo kidogo. Ukipata msanii anayejua hivyo, una enjoy kufanya muziki.
Okay, na wapo hao?
Wapo.
Kwanza wewe umeanza kufanya kazi MJ, ni kama vile wasanii wengi sana wanakuja pale kufanya kazi na wewe. Hawa producers wengine wamepoteza mvuto au kazi zako ni nzuri sana ndio maana wasanii wanakufuata wengi?
Jay alivyoona kabisa bana, mimi huu muziki basi.
Siumiliki.
Sawa? Akaona bana kuna mishale ambayo labda ipo. Sasa unanunua ule mshale unaumiliki ili upige kule kule, lakini ukiwa kwenye ambapo P-Funk kama angemchukua Lama akakaa naye Bongo Records labda ingekuwepo mpaka sasa hivi tena ikiwa active, lakini amemruhusu aende afu ampige yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni trick tu ya kujua mimi labda nimechoka. Majani unajua kafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo labda imefikia kipindi labda naye anahitaji apumzike, lakini ile studio ile endelee kuishi, unaweka mtu mpya.
Nyewe kama maproducer, ni wewe mkiwa mmoja wapo, mna mpango gani katika swala la kumiliki biti ile, kwamba unapompa msanii kama Diamond biti fulani kama ile Kesho, kwa jinsi anavyopiga show moja labda milioni 30 au milioni 45, wewe unavyosikia, alafu wewe amekupa labda biti moja milioni 1 tu, alafu mnaachana, alafu ile biti inafanywa mpaka matangazo ya nini?
Yaani hamna msanii ambaye amewahi kumiliki biti. Ukilipa mtu hela, ile ni studio time kwa ajili ya kutengeneza kile kitu. Sawa? Yeye ni performer tu. Kwa hiyo mimi ndio nimejikusanya, nimetengeneza kile kitu kimetoka, ile sio mali yake. Umenielewa? Wewe ukitaka kujua hilo, ije tokee tu bana, watu wanataka kutengeneza movie sijui Tanzania, waseme soundtrack ya Diamond itakiwa kutumika. Hawezi kumfuata Diamond. Watu professional. Umenielewa? Watamfuata mtu ambaye amefanya ule mziki. Kwa hiyo mapatano yangu yako mimi na hao watu. Then unaangalia pasenti ambayo utampa yule msanii.
Mimi na mabinti damdamu kwa mfano, au sio? Ule wimbo, ile hiyo biti inakuwa tangazo, lakini baada ya kuimba mimi na mabinti damdamu, anaimba mimi na Airtel damdamu. Umeshanielewa? Unalipwa?
Hiyo lazima ulipwe. Mimi huwa nalipwa. Na hata hizi utakuta kwa mfano hata hizi za mimi nafanyaga wakati mwingine hizi radio spot haya matangazo. Kwa hiyo mtu anaweza kukuta ile beat ya chini anataka kutumia labda nyimbo ya Madee, tushafanyaga hiyo. Mtu ameweka, tumeweka nyimbo ya Madee, lakini aliyekuja kuchaji hiyo hela ni mimi, kwa sababu mimi ndio mwenye beat ile. Na nimeshafanya hivyo nyingi tu, naweka ile beat, atasema nini sasa?
Na Madee asemi kitu. Haijawahi kutokea ukorofi kati yao.
Yani
Yaani mimi nimetengeneza mimi hiyo beat, mimi ndio nimekupa wewe. Sawa, wewe unatumia kama biashara zako kuperform nini nini. Ikitokea hiyo issue ya tangazo, hawezi kumfuata Madee. Watamfuata Madee, Madee anavyoambiwa katika huo mkataba, lazima mimi na hela yangu pale.
Unadanganya kwa kiasi gani?
Salama, mimi naweza nikapatana na msanii bana, Jumatatu tutengeneze beat. Sawa? Lakini kutengeneza beat sio kuamka kwamba unaweza ukawa umeamka labda mmetofautiana kwenye familia huko matatizo yametokea. Yule msanii anawaza yani Jumatatu tunatakiwa tufanye nini?
Zigo.
Zigo. Huku na huku wewe hauna mood.
Mood.
Sawa? Lakini pia ukimwambia hauna mood, hilo jibu kwa msanii ambaye haelewi ni tatizo kubwa sana. Kwanza ni ugomvi. Kwa hiyo kuna uongo mwingine unamuongopea mtu kwa sababu ya mind yake imekuwa mieyusho. Umenielewa? Nikimwambia hivi ataniona namuogopa. Kwa hiyo nitamwambia bana, mimi saizi naumwa kichwa au nini. Umenielewa? Lakini katika lengo la kwamba mimi sina mood. Lakini naweza nikamwambia msanii mimi sina mood ambaye najua kabisa huyu anaelewa.
Okay.
kuna foundation fulani ambayo uliitengeneza, foundation, yani kuna kazi ambazo ulikuwa unafanya na baadhi vijana fulani hivi. Kuna album pia ilitokaga kama sikosei ya nani alikuwepo huyu nani anaitwa Sindiruzi na baadhi ya watu. Imeishia wapi ile?
Ile ipo na tumeshafanya video kama mbili hivi kwa Niki pale na ndio tunatakiwa kuanza kuzifanyia promotion muda sio mrefu.
Na kwa hiyo inaendelea.
Ah, ile ipo. Alafu ile ina plani kubwa, sio ni kitu ambacho kiko kimya, lakini akifanyi kazi kipo.
Wanasema kwamba wasichana sio wengi kwenye game kwa sababu moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinasababisha hivyo ni maproducer. Sawa, kwamba pengine wanaombwa rushwa za mapenzi na vitu kama hivyo. Mimi najua unawajua wasichana wengi ambao wanajua kuimba, ambao umeshawahi kukutana nao na wengine wanakuja kwenye foundation nini. Kama hilo si kweli au kama lina ukweli ndani yake, unafikiri kitu gani chingine ambacho kinasababisha kusiwe na wasichana wengi wasanii hapa Tanzania?
Unaweza ukakuta unajipanga na dada labda una project naye, unafanya project. Huyo dada ana boyfriend wake, sawa? Na anajua kabisa mazingira ya studio ni nini nini zile.
Ghafla.
Huku na huku mmeenda mmemtoa labda huyo dada katoka.
Mkasi.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Mkasi.
Huku na huku mmeenda mmemtoa labda huyo dada katoka. Lakini katika uwekezaji wenu wa hiyo kazi unakuta anawaangusha pale, labda kagombana na boyfriend wake haendi kwenye show.
Anakuwa hana mood kama wewe.
Umenielewa? Lakini sasa hizo mood za wapi hizo? Wewe unatakiwa kwenda kazini kuperform. Umenielewa? Lazima uheshimu ile ni kazi.
Watu wanakusaidia ili hela irudi.
Kwa sababu kile kitu kipo. Mimi nazungumzia mood kwa mtu anaye create. Lakini kwa kuperform inaweza ikawa ni uvivu tu wa kutokuelewa haya mambo. Kwa hiyo utakuta mtu anaweza kawekeza kwa muda mrefu alafu mtu akaja akamdisappoint katika point ya mwisho.
Mara ya mwisho kuwa kwenye ugomvi wa mapenzi sababu ilikuwa lini?
Kuna demu ambaye alikuwa na
Wewe.
Muda kidogo kama miezi mitatu minne hivi.
Sababu ilikuwa nini?
Sababu ilikuwa nilimpigia simu hakupokea, alafu
Akatweet ama akapost picha pale.
Alafu unamuona mtu yuko labda online zile nini, unajua? Like, na kilikuwa ni kitu cha msingi ambacho kinamhusu yeye. Ni issue tu ya mara moja tu tuligombana sana.
Siku hizi kila kichochoro ukipita kuna studio. Kumeathiri mziki kiasi gani na kumekuathiri wewe kiasi gani kama Marco?
Kwa mfano kama mimi anti hapa nina studio. Sawa. Lakini mimi hiyo studio sio ni studio ya kusema kwamba nishindwe kusema kwamba nafungua studio. Lakini najua mimi na mipango yangu nini nini naendelea na issue zangu zingine, sawa. Lakini kuna mtu ana kompyuta anajua labda software moja na nyingine anaita ni studio. Sawa. Lakini kwa itai kama ikiwa mbovu lazima ikirudishwa kazi, maana ni kwamba huyo msanii ndio itabidi ajiongeze kwenda.
Kwengine.
Kwa hiyo inaathiri kwa namna moja au nyingine, lakini pia sio haiathiri sana kwa sababu mwingine ndio anatumia kutuleta kama demo.
Nataka uniambie mara ngapi umekuwa disappointed kama haukushinda award, afu unajua kabisa pengine hii ilikuwa ni ya kwangu na pengine wimbo ambao umeshinda ulikuwa haustahili kushinda kwenye dunia yako, au sio? Na tuzo kwa msanii au kwa producer ina play part gani katika career yake?
Mimi ninachojua kwa upande wa tuzo, mtu akipata tuzo, kwa sababu vitu kama tuzo ni utaratibu wa kurudisha ile kwamba mtu nani kafanya kazi vizuri, ndio maana halisi kabisa kwamba huyu aliyejituma mwaka mzima nampa tuzo, sawa. Lakini tuzo zenyewe zinakuwa ziko makini, yani wale watendaji wa kazi unaweza kukuta labda hawana umakini fulani. Tuzo labda zinafanyika mwezi labda wa tatu labda, alafu kuna nyimbo imetoka mwezi wa kwanza mwaka jana imehit miezi 6 7 mpaka mwezi wa 7 labda au miezi 6 mfululizo. Lakini baada ya hapo kuna nyimbo imetoka miezi mitatu miwili kabla ya tuzo imehiti miezi miwili.
Miezi au miezi mitatu.
Sasa wachaguzi wanaanza kuangalia kelele hizi za mwishoni. Umeelewa? Bila kuangalia hiyo nyimbo hiyo hit miezi 6 iko pale, ina thamani kubwa sana kwenye ule mwaka, imekula muda mrefu sana. Ile ndio kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe pale. Mtu aliyetoa hiyo ngoma anajua kabisa hii ngoma yangu mimi imefanya vizuri. Unapokuja kumnyima tuzo kwa wewe kutokuangalia hicho kitu, unakuwa lazima utakuwa umemwangusha sana. Kwa sababu kitu kingine dunia sasa hivi wanaangalia pia kwa kugoogle, kwa kunini nini, wakigundua huyu amechukua show, amechukua tuzo mara kadhaa mara kadhaa, respect inaendelea kuwepo ijapokuwa kwa msanii kama msanii.
Utajua kuna kitu hapa.
Lakini unavyoendelea kuficha, jua kabisa na yule mtu unaendelea kumchelewesha. Umenielewa? Tangia 2006 mimi ndio nimeingia kwenye Kili. Sawa, nikachukua alivyo akachukua Master J. 2007 nikachukua mimi. Na kuanzia nimeingia kwenye hizo category hawajawahi kunitoa.
Kila mwaka upo. Kwa hiyo kila mwaka unakuwa moyo unakuuma tu.
Kwa hiyo
Hupati.
kwa sababu si focus kule, ukiumia maana yake roho yako iko pale. Na unaweza ukashindwa kufanya biashara kwa sababu ya kuwaza vile vile. Kama labda ungekuwa umeonekana umechukua tuzo kila mwaka, labda umefanya vizuri kwa miaka mitatu mfululizo, hiyo ni history. Ukiyumbisha maana yake history ya mtu umeificha pale. Kama ni mwezi, kama ni mwaka mzima, ikishaisha tu zile tuzo, watengeneze timu ambayo itakuwa ina run kufuatilia hizi kazi na kuwa na ripoti ambazo za kila siku. Umenielewa?
Hiyo timu ukitengeneza timu, kuna watoto kibao wanatengeneza masoftware siku hizi manini, wanaweza katengeneza kitu kama hicho, waamua tu hiki ni kitu cha wao, kwa sababu hiyo ni kitu kikubwa. Bajeti zake ni kubwa, lakini vitu ambavyo vinaweza vikahitajika vikawafanya wao wafanye kazi ya uhakika ni vitu vichache sana. Kutengeneza timu ambayo itaanza kufuatilia mwaka mzima, wanaona kabisa mwaka mzima, wanaona huu hapa nani kafanya vizuri.
Okay, tuongelee kuhusu issue ya wewe kufanya kazi na wasanii wakubwa hapa Tanzania. The likes ya kina AY, kina Mwana FA, kina Chege, kina Professor J. Kitu gani ambacho kinakupa furaha kwa watu kama hao?
Kwanza mimi nikifanya na wasanii wakubwa, cha kwanza naona kama Mungu kanibariki. Umeona? Kwa sababu ni wasanii wengine wapo umewahi kuwasikia, wapo kwenye, kwa mfano Professor J. Mimi nimemsikia bado niko mdogo, yani zero nasikia mangoma ya Professor J. Kina Sugu, sijui kina nani, unajua kina AY. Kwa hiyo nimekutana nao, wamekuwa washikaji. Alafu tuseme kuna yale mazingira ya studio kwamba unaona kabisa mind za muziki. Mwingine unaweza ukamkuta labda amekaa tu anaweza katikisa kichwa tu, lakini kama kazubaa hivi, unajua? Kila mtu ana style yake, lakini ni kitu fulani hivi ambacho mimi nakuwa na enjoy kwa sababu ndio kazi inaonipa furaha.
Unafikiri unaweza ukafunga camera studio na wananchi wengine waweze kuona labda?
Kufunga kama ya studio ni kitu kizuri sana. Kwa sababu kuna msanii mwingine anaweza akapiga piga melody zake pale hajarekodi popote ikampita. Ikimpita anaweza karudi kwenye kamera akasikia kidogo nini akaona hii ilikuwa yenyewe aka.
Mwaka jana video zote za Bongo Flava ambazo umeziona, yani ipi ambayo ulikuwa disappointed?
Kuna ile video ya mdogo mdogo ile. Ile bana, yani kama jinsi sound inavyosikika. Ile sound ile, unajua ni Tanzania kabisa ndani ndani. Kimenuka. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi nilikuwa nimetegemea kitu fulani. Umenielewa? Lakini naamini ni video ambayo iko sawa, yani iko kwenye quality nzuri, lakini mimi nilitegemea kwamba angetupia ile za nyumbani zile.
Utapiga kijijini fulani hivi.
Lakini afu sasa watu wanaangalia kule. Wanaangalia Watanzania wanavyocheza, wanaangalia style za Kitanzania za kibongo zile.
Wakali Kwanza iliishia wapi ile? Maana yake najua mara ya mwisho wewe walikuwa mikononi mwako.
Wakali Kwanza QJ aliokoka, Makamua sijajua. Niliona aliniambia kwamba na ngoma zake. Kwanza alienda kusomea somea muziki, gitaa, nani Bagamoyo. Akaniambia kwamba kuna kazi inabidi tuje tufanye naye, lakini bado hatujakutana naye.
Kuna juzi nilikuwa nimekaa na mtu mmoja akanionyesha kama I think it's a movie ambayo Makamua amefanya humo ndani. Nafikiri ni movie. Kitu kimoja kizuri sana. Niliona wakati akili zangu haziko vizuri kwa sababu ndo nilikuwa nimetoka kuamka. Lakini nafikiri kitakuwa kitu kizuri sana. Tuzungumzie studio yako kama sehemu ambayo washikaji wana hang out kina sisi. Hiyo inasaidiaje studio? Ni kitu gani ambacho studio inapata wewe unakipata kwa sababu tu ya washikaji wanakuja kuhenga hiyo sehemu jioni au asubuhi? Maana watu hawana.
Mimi kuna vitu vingi navipata pale kwa sababu nakutana na story tofauti, mimi mwenyewe najaribu kufikiria upande wangu vitu tofauti. Yani hicho ndio hasa, kwa sababu ukishamaliza kazi ukikaa na washikaji kuna vitu wanaongea, kuna dili umo umo kwenye nani, si unajua? Mtu mwingine ana idea gani, sio watu wamekaa wamejadili kidogo hao. Umenielewa?
Sawa sawa.
Nafikiri hicho ndio kitu kizuri kwa sababu unapata time ya kujadili na watu vitu na kuona vitu vya duniani, au mtu utakuta alikuwa sehemu kakutana na kitu kajifunza, amekuja pale tumekaa kidogo ameanza kukizungumzia, unajifunza kitu.
Marco, nataka uniambie bwana picha Salasala ile ambayo ulipa Godzilla ifanyie isikie kwamba wasanii wengi sana walikuwa yani walishindwa kuifanyia.
Ile beat kwanza nimeitengenezea kama kawa. Mara ya kwanza alichukua J-Mo akachana ile. Sasa ile beat ilikuwa project yake kama ilikuwa imeharibika hivi, lakini beat ikawa ipo. Alafu kuna kipindi J-Mo tulikuwa tuna ngoma kama tatu studio. Kwa hiyo aliingiza vocal, lakini vocal akaja akazirudia kwenye nyimbo nyingine. Kwa hiyo ile beat ile mimi nikawa nimeenda nayo kwa J pale. Siku moja Zila kaisikia. Kabla ya Zila, Jafari Msham akawa ameisikia naye. Akapitia mule kiasi fulani hivi nini nini, lakini hatukukamilisha, tukawa ametaka tena kitu kingine. Kwa hiyo akaja Zila pale akapiga mistari yake, nikaona kwanza ndio kafiti. Umeona? Ndio tukafanya hiyo ngoma.
Oh, sometimes ya, kama hivyo huyu alivyosema, sometimes Mtu inakuwa kama producer, unampa mtu beat afu unaona kabisa kwamba hajakaa, au sio? Unamwambiaje yule mtu?
Mimi huwa najitahidi sana nikikutana na kitu kama hicho, najitahidi tu kutafuta situation. Naweza labda nikajua huyu beat fulani naweza kumfaa. Wakati huo huo tunaendelea na project. Natengeneza ile beat, siku namshtua bana. Boss, unajua zangu naweza nikapiga tena kama melody fulani hivi pap pap, nikamwambia hebu Fanyia hii kazi kwanza.
pita humu.
Yeye wakati anajua na ile nayo ipo. Kwa hiyo akishafanyia ile kazi tukiona ni kitu kizuri, ni njia nyingine nzuri tu ya kumwambia bana ule mzigo ule naona unamfaa fulani, ndio maana nimekwambia ukae.
Ah, that's nice.
Aliwahi kuwa shemeji yangu na wanasema ushemeji haufi.
There was no way yani you would think kwamba
itafika siku nitatoboa kimataifa na Bongo.
Mimi ulinitia hofu.
Labda uliona labda tukigombana tutagombana miaka 100.
Nitake baraza ambalo liko huru, halina mtazamo wa kisiasa.
Hatuna training opportunities.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel yatosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli
na Coca-Cola. Oh, mambo vipi? Ngoja nikupe mchongo. Airtel ya pesa zaidi, habari ya mjini. Jiunge sasa ili upate zaidi, na yatosha utapata zaidi. Internet na data zaidi, SMS ni nyingi zaidi, dakika nyingi ongea zaidi. Daladala bye bye kituoni au kai, shinda gari ujidai. Hayatosha zaidi, utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Toyota IST utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Jiunge na Yatosha upate muda wa maongezi zaidi, SMS zaidi na data zaidi, na kubwa zaidi, nafasi ya kujishindia Toyota IST kila siku. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Sasa yatosha zaidi.
They call me Hell, they call me Stacy, they call me her, they call me Jane. They call me Quiet, but I'm a riot. Mary Jolisa, always the same. They call me Hell, they call me Stacy.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.